Katika video hii tutaona namna gani ya kuweza kutengeneza bana ambapo tunasema ni bango ndani ya Adobe Illustrator. Ni muhimu sana ukaelewa baadhi ya tekniki ambazo unaweza kuzitumia ndani ya Adobe Illustrator ili kuweza kutengeneza bango. Kutengeneza bango ndani ya Adobe Illustrator, kwanza kama unavyojua kwamba Adobe Illustrator mara nyingi ni vector base ambapo quality yake inakuwa kubwa na ni printing design na ni software muhimu sana kwa ajili ya masuala ya printing. Kitu cha kwanza mimi ninachokifanya nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye new, nitaandika hapa method banner. Yes, kama hivyo. Width taacha 120 kama hivyo sentimita, kisha inakuwa sentimita, lakini pia h itakuwa 70, ambapo huku tutaweka sentimita. Huku chini tunaweza tukaacha kama ilivyo, lakini hapa tunaweza tukaweka quality au tukaweka medium au screen. Tuache medium. Basi tukishatengeneza vipimo vyetu kama hivyo, tutakachofanya tutaenda kwenye create. Kisha create utapata vipimo kama hivi. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukatengeneza vipimo vya bana hili ambapo tulitumia urefu 120, lakini pia upana kimeweka 70. Sasa tuweze kuanza kutengeneza bana letu. Kitu cha kwanza mimi nitaenda kufanya, nitachokifanya nitaenda kuchora rectangle. Nitachora rectangle yangu hapa, kadiria hapa. Nitaenda kwenye rangi, nitaweka blue, nitatumia kama hii, tumia blue. Yes, shaweka rangi yangu hapa. Nitakachokifanya nitachora tena rectangle nyingine hapa katikati. Chora. Nimeshachora, nitaenda kwenye fill, nitaweka white kama hivi. Yes, kama hivi nitashusha chini kidogo. Lakini hapa juu nitaandika maandishi ambapo nitaandika method hardware. Andika method hardware. Nitaweka center, nitaweka center. Unaweza kuona kwamba kama center hauwezi kuiona, utaenda kule align, tutaweka center hapa. Then nita highlight, nitaweka white. Kwa upande wa fonti nita control T, nitaona fonti zangu hapa, nitabadilisha, labda naweza nikaweka Montserrat. Montserrat. Lazima tuhakikishe tume highlight Montserrat. Yes, Montserrat. Then nitakuza maandishi yangu. Yes, kama hivyo. Method hardware. Then nitakachokifanya kitu kingine, nitaandika hapa chini wauzaji labda kikuza, andika hapo chini, nitaandika wauzaji wa vifaa vya bomba na umeme Na pia wauzaji wa vifaa vya bomba na umeme. Yes, nitaweka hapa, lakini nataka nibadilishe fonti, nitaweka Poppins, Poppins, tuweka Poppins. Tutashikilia shift, nitapunguza kama hivi, shikilia shift, yes, kama hivi, taweka hapo. Kama unaona haitoshi, unaweza ukapandisha juu kidogo, lakini hii sio Montserrat, imekuwa Montage, kwenda kama Montserrat, ambapo tutatumia extra body, tutumie Montserrat black. Kama hivi nitapunguza, shikilia shift, nitapunguza kubwa kama hivi. Yes, kama hivyo. Lakini pia kitu kingine muhimu sana ambacho cha kuzingatia ni kuweka rula. Ta control R ili kuweza kuona rula zetu, na lengo tuzivuke. Yes, na huku tutaweka rula na hapa tutaweka rula. Yes, na huku chini tutaweka rula. Yes, kama hivi. Nitapandisha juu kidogo. Yes, kama hivyo. Nitapandisha juu maandishi hapa chini nitapandisha hapa juu mpaka hapa. Yes, kama hivi. Then hii nita bold. No, so kubold, nita highlight then nitaandika au nitaweka fill ambapo nitaweka rangi ya white. Rangi ya white. Nikakuza maandishi kidogo. Yes, kama hivi. Huku nitatoa stroke iwe nani. Nitakuza maandishi mpaka hapa. Ja tuweke, yes, nadhani black inatosha. Yes, kama hivi tutaacha kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza kukifanya hapa kwenye bango, nitaweza nikachora rectangle yangu hapa. Nitachora rectangle kuanzia hapa mpaka hapa center. Nitaweka rangi nyekundu, rangi nyekundu, then nita click hapa konani. Yes, nitafanya kitu kama hiki. No, nita double click upande mmoja, nitafanya hivi. Yes, kama hivi. Nitapunguza kwa kuwa method ni muuzaji wa vifaa vya umeme, lakini pia na mabomba, kwa nataka nitofautishe. Nitaweka hapo center, hii itaigeuza, na maana huku badala ya kuwa hivi, kwa hiyo itaweka hivyo, ila hapa ndipo tutaweka hivi. Lakini hii nitaipunguza kidogo na hii nitapunguza kidogo kuleta utofauti. Yes, kama hivyo. Baada ya kumaliza hapo, nitaenda kwenye rectangle, nitachora rectangle yangu hapa.
Rectangle, tutachora rectangle labda inaweza kaishia hapa kama hivi. Yani hii na yenyewe naweza nikakopi kaweka hapa kwa kushikilia shift, kwa kushikilia alt unaweza kucopy. And then ukishafanya hivyo, mimi nitaenda kwenye kipengele kingine cha eneo moja ambalo sasa nataka niweke baadhi ya vitu ambavyo navihitaji vikae kwenye bango langu. Taanza na vifaa vya bomba. Kwa hiyo inabidi niandike hapa vifaa vya bomba. Shaandika, takuza, taweka hapa, tapunguza. This kama hivyo, nita double click, nita highlight, nitaweka semi bold. Yes, iwe hii iwe Montserrat semi bold. Kwa naweza nika highlight, nitaweka rangi. Nitaweka rangi, nitaweka white. Yes, kama hivi. Then nitacopy na kupaste, nitaweka upande wa pili. Huku nitaandika vifaa vya umeme. Yes, kama hivi. Baada ya kumaliza kuandika vipengele vyote, baada ya kumaliza vipengele hivi, yes, kama hivi, nitakachokifanya nitaenda kuweka baadhi ya tools ambazo zinauzwa na muuzaji Method. Lakini pia kabla sijafanya hiyo, nataka nichore rectangle hapa chini kwa ajili ya mawasiliano. Chora rectangle hapa chini, kuchora kama hivi, nitapunguza hapa, weka hivi. Yes, kama hivi. Rangi naweza nikaweka rangi ya blue kama hiyo. Yes, kama hivi. Then nikishamaliza kufanya kitu kama hiki, nitaenda kwenye file, nita place. Nataka ni place baadhi ya tools. Hapa nitaanza na vifaa vya plumbing ambapo ni hivi. Hiki hapa nita place kama hivi, nitaweka hapa. Nitaenda tena kwenye file, nitaenda kwenye place, nita place vifaa hivi hapa. Yes, kama hivi. Then nitaenda kwenye file tena nita place hapa, nita place. Yes, nitaenda tena kwenye file, nita place. Nitaweka labda hiki kama hivi. Tena kwenye file nita place yote natakiwa niviweke. Yes, kama hivi. Nita place hapa. Tena kwenye file nita place labda hiki. Yes, kama hivi. Nitaenda tena nita place hivi hapa. Pandisha juu kidogo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuweka hivi vifaa, Nitakachokifanya mimi nitaenda ku place hapa vifaa vya umeme. Kwa hiyo nitaangalia, nitaenda kwenye file tena, nita place, nitarudi huku vifaa vya umeme hivi hapa. Naweza nikachukua labda hii weka hapa, nitaenda tena kwenye file, nita place tena, labda nachukua hivi place hapa, weka hapa, file place. Yes, kama hivi. Hakikisha vitu vyako kama umeisha viandaa vi arrange vizuri au vipange vizuri ili usipate tabu wakati wa kuweza kuweka kwenye bango lako, kwa sababu unaweza kupata tabu katika kuandaa au katika kuweka hivi hizi nani. Mimi tayari nishazi download, kwa hiyo ninazo tayari, ndio maana hapa najaribu kuplace tu kuweka vifaa vyote viweze kukaa katika mpangilio kama hivi. Place zote place kama hivi place order, yes, kama hivi waya to place up. Yes, hivi ndivyo unavyoweza kudesign bango nzuri kwa ajili ya vifaa mbalimbali vya bomba na umeme. Nitakachokifanya kitu kingine hapa, nitaenda kuandika maandishi yangu contact, contact, andika hapa contact, okay, keep to letter, tutaenda kwenye type, tutaenda ku change case, tutaweka hapa case, au unaweza kuweka yes, tuache herufi kubwa, na nitapunguza hapa, punguza contact, then nita highlight, nitaweka white kwenye color picker, then nitaweka okay. Kisha weka okay, nitaweka mawasiliano kwa chini hapa, ambapo hii nataka ipungue kidogo, ile size ndogo. Yes, highlight, nitaweka hapa alama ya kujumlisha 2557, yes, 41 24 73 74, namba la Bwana Method, ambapo sasa bango lake litakuwa kama hivi. Kwa hiyo tayari kwa ajili ya kuweza kuliprint. Yes, kama hivi. Nataka highlight, nataka niweke bold, iwe bold, iwe extra bold, iweze kusomeka vizuri. Yes, kama hivi. Nadhani nimeweza kuonesha kwamba namna gani unaweza kudesign bana kwa kutumia Adobe Illustrator. Lakini pia ni kusii tu kama unahitaji kujifunza kudesign au kufanya vitu mbalimbali ndani ya Adobe Illustrator, kwa mfano logo na vitu vingine, nimekuandalia kozi ya Adobe Illustrator mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo utajifunza mambo haya yanayohusu masuala ya Adobe Illustrator ili uweze kuongeza ujuzi katika ubunifu wa kidigitali. Mimi ni Clarence Ngatunga, mimi ni graphic designer na content creator. Usisahau kusubscribe na kulike katika channel hii ya Clarens Graphics ili tuendelee kujifunza kwa pamoja.